Kwa sasa kichwa chake ni kama kipo sawa, maana amepagawa. Kila akifikiria kuhusu kifo cha mumewe anakosa pozi, anabaki na majonzi na simanzi. Hebu kwanza niwafahamishe, niwajulishe. Huyo hapa bibie jina lake anaitwa Sara. Mtoto mzuri anang'ala kama sora. Yupo imara, katulia, ana papara. Anaelekea zake huko pembezoni mwa jiji ambapo marehemu mumewe alikuwa amenunua nyumba moja hivi. Kwenye ile hapa gari Sara yuko na aka kambwa kake ambako kanaitwa Mali. Tumbwa kama utu hapa kule kwetu sisi hapa tunaita mbwa wa nyama, kwa sababu ni tumbo fulani hivi kama tumdoli tu, sio mbwa ambao unaweza kusema kwamba eti anaweza akapambana akaenda kuwinda. Hapana, ni mbwa wa urembo hawa. Haikupita muda Sara akawa amefika sehemu ambapo nyumba ipo, na nyumba yenyewe ndio hii hapa. Akazama ndani akiwa na mbwa wake. Akawasha taa, akawa anashangaa jinsi ambavyo nyumba hii hapa ni nzuri na inafaa. Mara simu kutoka kwa rafiki yake ambaye anaitwa Jackie ikawa inaita. Jackie anamuuliza Sara kama amefika salama huko ambapo alikuwa anaenda. Sara anasema nimefika salama na nyumba nimeiona ni nzuri. Mandhari yake sasa ndio amenivutia zaidi kuliko chochote kile. Hewa safi na kijani kibichi kama kile pale chama cha mboga mboga. Jackie anasema sawa rafiki yangu, mida fulani hivi na mimi nitaanza safari nije huko nikupige company. Hadi kufika jioni jioni hivi nitakuwa nimeshawasili hapo, sawa. Huku upande wa pili namuona mzee mmoja hivi yupo kwenye trekta lake akiwa analima. Huyo hapa mzee ni mkulima wa mboga mboga na matunda. Eneo hili hapa lipo mbali sana na sehemu ambapo amefikia Sara. Mzee anapiga jicho kwa mbali, anaona kama vile kuna mtu kwenye shamba lake. Mzee akashuka kwenye trekta na kuanza kuuliza, we ni nani na unafanya nini kwenye shamba langu? Mzee anaongea akijua kwamba anaongea na mtu, lakini huyo hapa ambaye anaongea naye sio mtu, ni kiumbe cha ajabu ambacho kina mfanano fulani hivi na sungura. Huyo hapa kiumbe hajawahi kuwa na urafiki na binadamu wala mnyama yote ule. Yaani ukikutana naye tu lazima akudedisha, akufyontole, hakuachi hivi hivi. Kiumbe kwenye hili shamba kimekuja kuiba karoti. Huyo hapa mzee mwenye pigo za kipede je, akawa anakisogelea kiumbe, ila amekifikia tu akadakwa juu juu na kupigwa karoti ya utosi. Mzee akaanguka chini ti, akalamba mchanga. Maisha ya mzee akawa yameishia hapo. Bibi Sara akiwa amekuja pande hizi hapa za supermarket kuja kufuata mahitaji. Huyo hapa mhudumu akawa anamuuliza Sara kama ni mwenyeji maeneo haya. Lakini Sara akasema hapana, mimi hapa ni mgeni na ni jana tu nimefika. Mhudumu akawa anampatia tahadhari Sara, anamwambia kwamba awe makini na hili hapa eneo, maana watu wamekuwa wakipotea kila siku katika mazingira ya kutatanisha na haijulikani wameenda wapi na ni nani ambaye anawachukua. Bibi Sara akarudi nyumbani na kuendelea na harakati zake za hapa na pale. Akapika menyu na kuanza kula huku akiwa anasoma gazeti ambayo inaelezea mauaji ambayo yalikuwa yanafanyika maeneo haya hapa. Hapa anakutana na story ambazo zinaelezea watu ambao walishaga dedigi. Da, hii ni balaa. Lile pale sungura ambalo limesababisha mauaji yule pale mkulima. Muda huu hapa linasogea kuna hii hapa nyumba ambayo anaishi Sara. Mbwa akaanza kupiga kelele baada ya kumuona huyo hapa sungura. Na kitu ambacho kinamfanya huyo hapa mbwa aogope zaidi ni muonekano wa huyo hapa sungura. Maana ni sungura fulani hivi ambaye anatisha balaa. Ana meno marefu, makucha makali kama msumeno. Bibi Sara kusikia mbwa anapiga kelele akawa anamzuia. Anasema wewe Mali, hebu acha kelele zako bwana, unapiga piga kelele za nini? Hajajua kama mbwa anapiga kelele sio kwamba anapiga piga tu kijinga kijinga, bali kuna kitu cha ajabu ambacho amekiona. Kwa hiyo anampatia tahadhari. Baadaye Sara akaamua kuinuka na kwenda kuangalia kwa nini mbwa hataki kuacha kupiga kelele wakati anamkatazia. Bibi Sara hakuweza kufanikiwa kumuona huyo hapo sungura kwa sababu tayari alikuwa ameshatimka. Huyo hapa Jackie rafiki yake na Sara tayari ameshaanza safari ya kuja huko ambapo yupo Sara. Anataka kumpatia taarifa na kumwambia kwamba yupo njiani tayari ameshaanza kuja. Lakini Sara hakuweza kupokea simu kwa sababu yupo busy na kuchora chora. Na kuchora ndo kitu ambacho anapenda. Yaani ikiwa anachora hivi, kama unampigia simu hata upige mara ngapi anaweza asipokee. Anahisi kama unambugudhi. Jackie amekaribia kufika nyumbani kwa Sara, imebaki kidogo tu. Lakini shida ni kwamba giza tayari imeshaanza kuingia. Kwa hiyo usalama wa bibi Jackie sio mzuri sana, maana yule pale kiumbe ambaye ni sungura yuko anafanya mwendo wake huko polini. Kwa hiyo akimkuta bibi anaweza kummaliza. Sungura huwaga anaga utani pale ambapo anakutana na kiumbe yote yule barabarani au polini. Bibi Sara akiwa humu ndani anashangaa kuto kumuona mbwa wake. Anaita lakini mbwa haji. Anashangaa inakuwaje tena, nini kimempata, mbona hii hapa sio kawaida yake? Akashuka chini kabisa kule kwenye store kwenda kumwangalia. Anashangaa anamkuta mbwa, lakini mbwa amejikunyata anaogopa. Sijui ni kitu gani ambacho amekiona. Huku nje Jackie tayari ameshakaribia kufika nyumbani kwa Sara, zimebaki hatua kadhaa tu. Anafika mbele kidogo, mara pana kutana na sungura. Anashangaa nini hiki tena? Basi akaamua kusimamisha gari. Lakini hajui kama iki hapa kiumbe ni sungura, yeye anajua labda inawezekana ni mtu. Akawa anauliza, wewe ni nani, unafanya nini hapa, mbona unaziba njia bwana? Bibi Jackie akawa elewelewi hivi. Mara anahisi labda inawezekana huyo hapa ni Sara anamfanyia pranki. Anataka tu amtishe. Kumbe wewe ni hatari. Jackie akawa anashangaa inakuwaje huyo hapa mtu anamuongelesha lakini anajibu chochote kile.
Ni hapa ndipo akaanza kuhisi inawezekana hapa kuna kitu ambacho kipo sawa. Lakini kabla bibi Jackie hajafanya chochote kile, kiumbe akamfuata Jackie na kuanza kumshambulia na kumchanachana na makucha ovyo ovyo mpaka Jackie akaweza kupoteza maisha. Bibi Sara anacheki simu yake anakuta kuna miss call pamoja na ujumbe wa sauti. Alafu na usiku tayari umeshaingia, muda umeenda. Kwa hiyo akawa anajifikiria kwamba inakuwaje mpaka saizi rafiki yake Jackie akawa hajafika. Akambeba mbwa wake na kutoka nje kwenda kuangalia. Inawezekana labda amefika lakini kapotea huko nje, anashindwa kujua kwamba nyumba iko sehemu gani. Mbele kidogo anaona kuna gari. Anatazama kwa uzuri, anagundua kwamba hapa ni gari ya rafiki yake Jackie. Lakini akiangalia hamuoni rafiki yake. Akaanza kuita pale, Jackie, Jackie, uko wapi Jackie? Anapiga jicho anakuta simu imeanguka chini ya gari. Anacheki tena upande mwingine anakuta mwili wa Jackie ukiwa umelala chini hauna tena uhai. Wewe! Akashtuka na kuanza kupiga kelele, maana hakutarajia kukutana na kitu kama hiki hapa. Da, maskini Jackie kauawa kikatili. Sura yake imechakaa, imekwanguliwa vibaya. Mara ghafla tu sungura akatokea na kumvamia mbwa. Akaanza kumchanachana na makucha, mbwa akapoteza maisha. Mpambano mkali kati ya Sara na sungura ukaanza kuzuka. Sara akajeruhiwa kwenye mguu wake na makucha ya sungura, lakini akafurukuta akachoropoka na kukimbilia ndani kwake. Hali ya Sara si nzuri hata kidogo, mguu kaumia, kukimbia lakini pia anakimbia kwa tabu. Yaani mwendo wake sasa ambao anatembea na anachumagila kama vile zombi. Anatweta ile mbaya, anaona kabisa kwamba hapa maisha yake yapo ukingoni. Lisungura nao lina hamu ya kula nyama ya Sara. Likaanza kunusa ili iweze kujua kwamba bibi Sara kaelekea wapi. Bibi Sara anataka kupiga simu iweze kuomba msaada, lakini anacheki anakuta simu imekata chaji. Akawa anachumagila kwa anajikongoja kuelekea sehemu ambapo simu ya mezani ipo. Anataka kuitumia kuweza kupiga simu polisi kuweza kuomba msaada aweze kuja kumsaidia. Muda huo sungura bado yupo nje anazunguka zunguka tu kwenye kila dirisha. Anatafuta sehemu ambapo kuna upenyo ili aweze kuingia ndani kuweza kumdedisha Sara. Bibi Sara akiwa ndo ameanza tu kuongea na polisi, yule pale sungura akasogelea pale ambapo kuna nyaya ambazo zinapeleka mawasiliano kwenye simu na kuzikatilia mbali. Mara ghafla tu mawasiliano yakakata. Bibi Sara akawa analia tu kwa sababu hana tena msaada mwingine zaidi wapo ambao angeupata kupitia kupiga simu. Anaogopa kila ambapo anafikiria kuhusiana na rafiki yake Jackie ambaye kapoteza maisha, lakini pia mbwa wake ambaye anafahamika kwa jina la Mali. Da, hali si nzuri, lakini pia inatisha. Atawezaje kujisaidia kutoka sehemu hii ambapo yupo? Akachukua funguo ya gari na kuanza kunyata kuelekea kutoka kule nje ambapo kuna gari. Anataka kutumia lile gari aweze kukimbia kutoka hapa, lakini kabla hajafanikiwa kuweza kukimbia kutoka ili hapa eneo, kiumbe akatokea akamdaka juu juu na kuweza kumtoa nje ya gari. Akaanza kumchapa na makucha pale. Bibi alipigika. Lakini bibi Sara yupo imara kama mnara. Akafurukuta na kuweza kutoka mikononi mwa huyo hapa kiumbe. Akachukua kisu na kuweza kumdunga nacho kwenye mgongo. Alafu huyo akaanza kukimbia kuelekea kule ndani na kujifungia mlango. Bahati nzuri kuna afisa polisi naye akawa anawasili eneo hili hapa. Kumbe muda ule ambao Sara alikuwa amepiga ile pale simu, polisi walikuwa tayari wameshaweza kumsikia na kutrack na kujua kwamba yuko sehemu gani. Polisi akiwapo anaendelea kuongeaongea na Sara, mara ghafla tu sungura akatokea nyuma ya polisi na kumdedisha polisi. Da, asala le subhana la. Balaa gani hili? Bibi Sara akaona hapa hakuna msaada mwingine zaidi ya kujisaidia mwenyewe. Akaanza kukimbia kwa anachumagila, mwana mguu unamuuma. Ni ile sehemu ambayo alikuwa amejeruhiwa na yule pale sungura. Anakimbia kwa tabu, akaanza kukimbia kuelekea msituni. Ni asubuhi kumekucha, lakini sungura bado yuko bampa tu bampa na bibi Sara. Anataka lazima hakikisha amekula nyama yake. Basi ikawa ni mtafutano tu. Kila ambapo anajificha kiumbe anaibuka naye. Mguu unamuuma, anatamani asimame apumzike, lakini atasimama vipi na wakati kiumbe bado anamfuatilia? Ni mwendo wa kikomando. Yapo inaga ubisho. Bibi anapambana ili kuweza huyo hapa kiumbe kumcontrol. Akizembea basi amekwisha, amekata roho. Ametembea umbali mrefu mpaka kapotea. Hapa penye ambapo yupo hajui ni wapi, lakini pia hajui mwisho huko sehemu ambapo anaenda pia ni wapi. Maana wapo msitu ni mkubwa, ni hatari. Yaani kumaliza wapo unaweza ukatembea hata miezi 10 ama mwaka mzima, ndipo unaweza ukaweza kufika sehemu ambapo ni tamati. Alafu kitu kibaya zaidi kwa upande wa bibi ni kwamba hata jifiche wapi huyo hapa sungura anaweza kutumia pua yake kunusa na kujua kwamba akajificha sehemu gani. Lakini isingekuwa hivyo tayari bibi angekuwa ameshaweza kuweza kumwepuka huyo hapa sungura. Lakini hawezi kwa sababu kila ambapo anajificha anajulikana kwamba kajificha sehemu gani. Bibi Sara kufika hizi hapa pande anakutana na moto ukiwa unawaka. Alafu pia kuna mishikaki kadhaa ya nyama ikiwa inaiva. Hapa ni mishikaki ya binadamu. Na hapa ni sehemu ambayo yule pale kiumbe huwaga anatumia sana kuweza kupika nyama zake za binadamu ambazo amekuwa ametoka nazo huko kwenye mawindo. Bibi anapiga jicho anaona kiumbe kile kinarudi, kinakuja kugeuzia nyama yake isije kaungulia.
Kiumbe nacho tayari kimeshamuona bibie. Kwa hiyo kinamtazama tu kwa mbali, kinamtamani, maana nyama yake ni laini alafu ni tamu. Bibie akiwa amejificha pandezi hapa, mara anasikia milio ya risasi. Ila anacheki anakuta kuna watu wawili wakiwa wamebebelea bunduki. Hawapa ni baba na mwanae, ni wawindaji hawa. Kwa hiyo wamekuja pandezi hapa kuwinda wanyama. Hawajajua kwamba katika wapo msitu sio msitu wa kuja kuja kijinga kijinga, kwa sababu tunaweza kupoteza maisha. Bibi akaanza kupiga kelele kuomba msaada. Hawapo wawindaji wakawa wamemsikia bibie, lakini kabla hajafanya chochote kile kiumbe akawa tayari ameshawakabili na kuwadidisha. Bibi ana bahati mbaya ni kila ambapo anakaribia kupata msaada mambo lazima yaharibike tu. Hakuwa na kitu cha kufanya zaidi ya kuanza tena kukimbia. Anafika mbele anakutana na makazi ya watu, wakaanza kupiga hodi pale. Wenyeji wakatoka kumfungulia, lakini hawajakaa sawa, kile pale kiumbe kikatokea na kuwabeba wenyeji na kuwadidisha. Bibi Sara bado na kibarua kizito cha kuweza kumtoroka huyo hapa kiumbe. Hapa jikoni kulikuwa kuna maji ambayo yalikuwa yanachemka kwenye sufuria. Bibi akaipoa hapa maji na kumwagia huyo hapa kiumbe usoni. Kiumbe akaanza kupiga kelele pale. Basi bibi akatumia hapa nafasi kuweza kukimbia. Bibi amekimbia wewe, lakini tena mbele anakamatwa na kiumbe. Akaanza kutembezewa kichapo hivi sio cha mlevi. Ni kizito kama uji wa magimbi dhidi ya huyu pimbi. Bibi akavaa komando na kuweka wanamke pembeni. Akaanza kupambana na ikiapa kiumbe. Hapa ikawa mambo ni vululu falala, mambo mpululu mpalala. Amani hakuna, ni vita tu imetawala. Mambo yako vyema wala barabara. Bibi akachukua mchanga akalimwagia usoni na mdomoni, likaanza kutema tema huku linahangaika hangaika tu. Akachukua lifimbo na kuanza kulitonsola kichwani. Pa pa pa. Akiwa kama vile anapiga mpunga eti. Bibi alipiga sana, yani alipiga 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 alipiga. Kwa jinsi ambavyo bibi akalitandika ili hapa likiumbe, sidhani kama linaweza kuwa bado lipo hai. Maana limepigwa vibaya, hata kuema yenyewe ni tabu. Linaonekana kabisa limeshazima, limeshapoteza uhai. Aliweza kufurukuta hata kulisabai, lakini pia aliamka hata kulipatia chai. Bibi baada ya kuona kwa hapa kichapo iki hapa kiumbe ikiwezi tena kuwa hai, basi akaanza kujikokota kuelekea mbele. Hatimaye akaweza kufika kwenye barabara moja hivi, na mara ghafla mbele yake kwa kuna gari inakuja. Basi bibi akawa anapunga mkono kuashiria kwamba anaomba msaada aweze kusaidiwa. Ili hapa gari kufika hapa kweli likasimama. Bibi akaanza kujielezea kwa huyo hapa dereva kwamba kuna kiumbe cha ajabu kinanifukuzia na tayari kimesha niulia rafiki yangu, lakini pia kimesha niulia mbwa wangu. Dereva akawa anamwambia bibi kwamba usiwe na shaka bibi, sawa, mimi nitakupatia lift na utaweza kufika sehemu salama kabisa. Usiwe na shida wala shaka yote ile. Wakaingia kwenye gari na kuanza kuondoka. Da, hasala lesu bana la. Lile pale sungula kumbe limedandia kwenye ile hapa gari kule nyuma. Dereva mwenyewe anafuata juu kwamba huko nyuma kuna kiumbe cha ajabu kimekaa. Sasa sijui itakuwaje hii. Wanatokomea. Na wapo na mwisho kabisa bwana letu ili hapa. Ciao.